Tena za vilabu chochote kama na utafuta hawa anaona kana anaweza wapewa, anaweza wanywa, wataka baridi, wataka moto.
Nimeuza mnazi miaka 36. Nimejenga nyumba na mnazi, nakimbia na polisi huku na huku, lakini nashukuru mnazi. Nimefundisha watoto na hata sasa nafundisha wajukuu. Kwa hivyo mnazi naona ni bora sana.
Nimeanza na mnazi muda mrefu, nimezaa na kuzaa na mnazi, naendelea hivyo hivyo. Nimefuga watoto wangu na mnazi, hata nikawaingiza secondary sahii watoto wangu wako secondary na mnazi ni huo huo. Nashukuru mnazi umenipa maendeleo, watoto wangu nawalea mpaka sahii, hata wako secondary sahii, na walipia school fees. Wengine wamemaliza form 4, wengine ndio hata wako form 2, wengine wako form 1 sahii. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mnazi.
Ni jambo la kushangaza kuona kwamba polisi mpaka sasa bado wanawahangaisha wamama hawa wauzaji wa mnazi. Hilo ni jambo la kuonesha kwamba hatuna umakini na pamoja na katiba na sheria za nchi yetu ya Kenya tunazoziweka. Masaa ndio tulisema masaa ya kunywa pombe yaweze kuwekwa. Hatukusema polisi muwahangaishe wamama. Kwa nini wahangaishwe? Tunajua mnazi umeleta ajira, wengi wamefundisha watoto wao, wengi wameelimisha watoto wao, wengi wamekuwa, hiyo ndio kitega uchumi chao. Na tunaujua mnazi uko na mambo mengi, kando na kuunywa, uko na mambo mengi ambayo yanaweza kubora.
Tukienda kuchukua mnazi tunashikwa, tunakimbizwa na gari za polisi mpaka sasa. Ndio sasa tunataka serikali itupe mwelekeo, watutetee ili huu mnazi uwe huru.
Mnazi ni kazi kama kazi nyingine. Tunavyoona serikali inatilia maanani bidhaa zingine ndani ya hii nchi na inasahau wauzaji wa mnazi ndani ya Mombasa. Sijui ni sababu gani, lakini wauzaji wa mnazi si lazima liwe ni tembo. Mnazi una mambo mengi ambao watu watafaidika nao, lakini kwa upande wetu sisi tumesahaulika. Ndio maana sisi serikali ya UDA ikiongozwa na Ruto, ambayo tumeamua tunatafuta wale wamama wauzaji mboga. Muuzaji mboga na mnazi, mwenye kuuza mnazi ni mtu mmoja vile vile. Ndio tuko huku mashinani, tumeamua kuja kukaa, kuelimisha, kuwaongoza, na tutaona ni jinsi gani tutakavyowafungulia sako zao waweze kujitegemea, wasikae wakidhalilishwa katika jamii hii yetu.
Mnazi ni kitu, ni chakula, mnazi ni pombe, mnazi ina vitu vingi inasaidia sisi. Tungependa mnazi ifunguliwe ifanye kazi kama vile pombe zingine. Hata kama inawezekana chang'aa pia ifunguliwe, kwa sababu tunakunywa whisky. Na whisky hiyo, Uganda waragi na kila kitu yote ni pombe ambayo formula ya kutengeneza ni same. Tungependa kila kitu iwekwe kwa sababu hali ya maisha imeenda juu, watu wawe na mahali ambapo wanaweza kujivinjari.
Anaona kana anaweza wapewa, anaweza wanywa. Wataka baridi.